Unaambiwa bana, licha ya kuomba bodaboda 10,000 10,000 bana. Lakini bado hata hivyo show limebuma. Sasa nyinyi hamkutaka ushauri, tatizo lenu. Tungewaambia mumchukue hata Ibra au Kinata MC au Vibana au Mabantu au Pasha Mkongwe. Lakini mmejitia kimbelembele kwamba mnaweza, mwisho wa siku mmeenda kuangukia pua. Show bovu sijawahi kuona. Hey, sasa leo wameamua kufanya show la bure bana uwanjani ili wapate picha za kurudia mjini bana. Haya bwana, baadaye.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni ABIKUBANGA. ABIKUBANGA bwana amezungumza mambo mazito sana, na kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA bwana ni kwamba kimewaacha hoi watu wengi sana kutokana na mada ambayo ameizungumzia ni kuhusiana na show ya mtu mzima Diamond Platnumz kule Mtwara. Tunafahamu kwamba mambo ambayo yametokea kule Mtwara bwana ni mambo fulani hivi meusi, kutokana na kwamba siku ya juzi ndo siku ambayo exactly Diamond Platnumz alitakiwa perform kule Mtwara, lakini at the end of the day mambo yakawa tofauti na ikapelekea show ikawa postponed, yani ikaahirishwa mpaka siku iliyofuata, na sababu ni kwamba umeme ulizima. Umeona? Lakini nadhani hapo umemsikiliza ABIKUBANGA mwenyewe ametia neno kuhusiana na hivi vitu ambavyo vimetokea kule Mtwara. Kwa mujibu wake yeye ABIKUBANGA anasema kwamba show ilikuwa ni mbovu, mahudhurio yalikuwa ni watu walikuwa wachache, na kama unakumbuka kuna video nilipost hapa hapa Trend TV nikawa naelezea kuhusiana na kwamba watu wa kule Mtwara walikuwa wanalalamika kwamba kiingilio ni kikubwa sana, kwa sababu viingilio vilianzia 10,000, lakini kwa mujibu wa watu wa Mtwara kule walikuwa wanalalamika kwamba ingekuwa ni 5,000 kwa sababu watu wengi sana walitamani tu wamuone Diamond Platnumz. Kwa hiyo mahudhurio inasemekana kwamba siku ya kwanza hayakuwa mazuri, lakini pia vile vile ikatokea pia hiyo itilafu ya umeme. Generator kidogo lilileta mushkeli ikasababisha wakati Diamond Platnumz ana perform pale on stage ni kwamba ndo generator likazima. Sasa kwa mujibu wa ABIKUBANGA yeye ameignore hiyo factor ya kwamba generator lilizima. Umeona? ABIKUBANGA yeye ameshikilia kwamba show haikuwa nzuri, mahudhurio yalikuwa ni madogo, yani watu waliojitokeza walikuwa ni wachache. Haijajulikana kwamba ni sababu ni kiasi kilikuwa kikubwa cha kiingilio au ni kwamba tu watu hawakuwa tu na mwamko wa show hiyo ya Diamond Platnumz kule Mtwara. Kwa hiyo watu hapo kulikuwa kuna zile sintofahamu, dilemma, misconcept zilikuwa ni nyingi, lakini still ABIKUBANGA akasema kwamba wameamua warudie show siku iliyofuata, na wakasema kwamba kiingilio bure ili mradi tu watu waweze kujaa wapate kupata zile footage, picha, video za kurudia mjini. Umeona bwana, kwa mujibu wa ABIKUBANGA anakuambia kwamba show ya kule Mtwara ilibuma na ndio maana mambo yakawa hivyo. Na pia vile vile za ndani kabisa ni kwamba kama unakumbuka vizuri, wakati show inagairishwa siku ya jana, wakati show ya Diamond Platnumz kule Mtwara inagairishwa siku ya jana bwana, kulikuwa kuna jambo ambalo tumeliona. Umeona bwana, kama unakumbuka vizuri bwana, wakati show inagairishwa kule Mtwara ni kwamba wakasema kwamba wakawaambia wale watu ambao wamejitokeza pale kwamba leo tunagairisha show mpaka kesho, Diamond ataanza kuperform kuanzia mchana. Hivyo basi nyinyi ambao mmejitokeza siku hii ya leo mtakuwa ni VIP, yani mtasogea mbele. Umeona eh? Nyinyi ambao mmejitokeza, yani wale ambao walilipia kiingilio hicho cha 10,000 watasogea mbele, na show ya kesho yake ilitakiwa iwe bure, yani sio show ya jana. Wakasema kwamba itakuwa ni bure, which means kwamba watu wengine ambao watakuja sasa free watakuwa kule nyuma. Kwa hiyo ina maana kwamba kulikuwa kuna space, kulikuwa kuna uwezekano wa watu wengine kuingia bure, watakaa nyuma, wale wa siku ile ya siku ya kulipia ile ya show yenyewe wanakaa mbele. Kwa hiyo it means kwamba kulikuwa kuna hiyo space ya watu wengine kujaa kukaa kule nyuma. Kwa hiyo which means kwamba Nangwanda haikujaa. Nikisema Nangwanda namaanisha ule uwanja wa pale, uwanja mkubwa wa kule Mtwara unaitwa Nangwanda, sijaona ndio watu hawakujaa. Kwa hiyo ndio maana wakasema kwamba the next day show itakuwa ni free, na watu wale ambao walilipia siku ya kwanza ambao imegairishwa watakaa mbele, wale wengine watakaa nyuma, ambao watakuja siku nyingine au wapya wa bure sasa watakaa nyuma. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa which means kwamba ile show bwana, mambo hayakuwa kama vile ambavyo wenyewe nadhani walikuwa wana expect kwamba watu watajaa, lakini inaonekana kwamba watu hawakujaa. Hicho ndo kitu ambacho alichokizungumza ABIKUBANGA bwana. Sasa ABIKUBANGA ameeleza mistake ambayo amefanya Wasafi na kupelekea kwamba mahudhurio yakawa ni hafifu kiasi hicho. Yeye ABIKUBANGA bwana amesema kwamba sababu ya kwanza kabisa bwana Ni issue ya kwamba hawakuchukua baadhi ya wasanii ambao inafahamika kabisa kwamba wangefanya vizuri kule Mtwara. Umeona? Yani ABIKUBANGA, sorry, yani Diamond na management nzima ya Wasafi bwana hawakuchukua baadhi ya wasanii. Yani ukiwa unaenda kwa mfano hizi show waga zinaendaga kulingana na wasanii wenyewe. Kwa mfano ukienda Mbeya basi obviously utamchukua watu kama vile wakina hizo business, utamchukua Rayvanny kwa sababu Mbeya kule ni kwao. Umeona? Na ukiwa unaenda sehemu kama Arusha lazima utawachukua Weusi, umeona? Kwa sababu unajua kabisa kule ni kwao, lazima mtapokelewa vizuri, Weusi, Dogo Janja, umeona? Ukiwa unaenda sehemu kama vile labda kwa mfano ukiwa unaenda Mwanza lazima utamchukua Yankila Msodoki au Fid Q. Unajua kabisa kwamba lazima mambo yatakuwa very hyped. Sasa the same thing applies pia kwa upande wa Mtwara, hawakuchukua msanii yoyote yule wa Kimakonde. Umeona bwana, kwa sababu tunajua kabisa wasanii ambao wanatokea Mtwara ni wakina nani. Umeona? Angewachukua hata Mabantu kama alivyosema ABIKUBANGA kwamba angewachukua Mabantu, angemchukua kina TMC au na Ibra. Umeona? Ibra kutoka Konde Gang. Basi angefanya hivyo, obviously show ingebamba kweli kweli na mahudhurio yangekuwa ni makubwa kupitiliza, lakini hawakufikiria hilo. Kwa hiyo ndio maana mahudhurio yakawa madogo, show ikabuma na umeme ukakatika. Wakasema kwamba tutafanya tena show kesho yake ambayo ilikuwa ni bure, ambapo ili wapate picha na video za kurudia mjini. Hicho ndo kitu ambacho ABIKUBANGA bwana amekizungumza. Je, unavyohisi hivi ni kweli ulivyotazama? Unahisi kwamba kweli kabisa kitu ambacho anazungumza ABIKUBANGA kiko sahihi? Lakini ngoja kwanza, kabla hatujafika mbali, ngoja tucheki baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba ni kweli show ya Wasafi imebuma au ni wivu tu na roho mbaya? Weka maoni yako hapa chini. Unaona, hiyo ni page moja hapo imeandika hivyo, lakini kuna page nyingine wamesema kwamba boda boda wamepewa 10,000 10,000 kurudi ili warudi mjini. Okay. Yeah. Hii pia kulikuwa kuna hiyo conspiracy ambayo ilikuwa inasambaa mitandaoni kwamba Diamond bwana aliwapa boda boda 10,000 10,000 kwa ajili ya kwenda kutangaza huko mitaani kwamba bwana kuna show ya Wasafi, tunamkubali sana Diamond kuliko Harmonize na nini. Kuna clip zikasambaa sana mitandaoni zikiwa zinaelezea hivyo. Umeona bwana, hizo ni watu walikuwa wanadai hivyo kwamba Diamond alikuwa anafanya hivyo kutokana na kwamba alikuwa na wasiwasi wa kwamba show hatojaza kule na Ngwanda sijaona. Umeona? So ABIKUBANGA pia ameipoint out hiyo issue pia ya kwamba kule Mtwara bwana bodaboda walipewa 10,000 10,000. Umeona bwana? Haya, lakini ngoja tucheki comment sasa. Maoni ya wadau huko mitandaoni wanazungumza nini kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna jamaa hapa anaitwa Mkatumpula ameandika kwamba bwana, vijana kama hawa wana mchango mdogo sana kwenye hili taifa. Chukulia tu huyu kijana lakini anaongea majungu. Ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, huyo jamaa tunaishi naye mtaani kwetu, akiamka ana hela hata ya kula miogo na chai. Umeona, ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kwa mtu anasema bwana, kiukweli alijaza huyu Diamond kule Mtwara, alijaza na vibe lilikuwa ni la hali ya juu hatari. Haya, kwa mtu anasema kwamba huyu jamaa mbona simkubali na mashavu yake kama bundi. Kwa mtu anasema bwana, watu hawakuwa na amsha amsha kweli katika show ya Diamond. Anaitwa Anastasia 900 ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Nana Beauty amesema kwamba huyu jamaa ana vituko kweli, ampendi tu Diamond. Kwa mtu anasema bwana, huu ni uchawi sasa wa maendeleo. Kwa mtu anasema hivi huyu jamaa anazungumza kitu gani? Analeta mambo ya utimu, mbona show haikuwa mbaya? Umeona, kuna baadhi ya watu hapa wanapingana na kitu ambacho amezungumza ABIKUBANGA. Hizo ni baadhi ya comment. Kuna mtu mwingine anasema, kuna comment nyingine hapa zimejitokeza pia, nataka nikusomee chapchapu. Kwa mtu anasema kwamba eti picha za kurudia mjini. Kwa hiyo Diamond show ilibuma akabidi arudie ili apate picha za kurudia mjini. Ameandika hivyo. Lakini comment nyingi sana wamekuja kucomment comment za emoji emoji kucheka, bwana wa Makonde hawana mchezo na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.